Namshukuru Mungu kwa fursa ya pekee tena ya kujifunza neno la Mungu. Leo tutaangalia neno la Mungu linalosema maisha yako ni matokeo ya mbegu iliyopandwa. Kama sio mbegu ambayo uliipanda wewe mwenyewe, inaweza kuwa imepandwa na watu wa karibu na wewe, lakini kusema kweli, maisha tunayoishi mara nyingi yanatokana na mbegu fulani ambayo iliwahi kupandwa. Na ndio maana la Mungu linatufundisha kitu cha muhimu katika Mathayo 15 mstari wa 13. Anasema, akajibu akasema, kila pando asilolipanda Baba yangu wa mbinguni litang'olewa. Kwa hiyo kuna mapando mengi katika maisha yetu ambayo wakati mwingine tunapokuwa na matokeo fulani au tunapokuwa na mavuno fulani kwenye maisha yetu, tunasahau kuangalia nyuma kwamba tulipanda nini. Na kumbe kuna vitu ambavyo tulitakuwa viondoke katika maisha yetu ili sisi tuweze kufurahia maisha na kuendelea mbele. Nitakupitisha katika maneno haya ili uweze kujifunza mambo ya msingi. Tukisoma Wagalatia 6 mstari wa 7 na wa 8 anasema, msidanganyike, Mungu hadhihakiwi, kwa kuwa chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. Maana yeye apandaye kwa mwili wake, katika mwili wake atavuna uharibifu, bali yeye apandaye kwa Roho, katika Roho atavuna uzima wa milele. Hapa tunajifunza kwamba unachokipanda ndicho ambacho utakivuna. Na huu ujumbe au kanuni hii inagusa maeneo yote. Unaweza kuwa umepanda mema au umepanda mabaya, lakini ufahamu kabisa kwamba kila unachokipanda utakivuna. Na ufahamu kabisa kwamba kama ilivyo katika dunia kwamba ukipanda mchicha unavuna mapema zaidi, lakini ukipanda mnazi utachelewa kuvuna. Yako mambo katika maisha ambayo unaweza ukachelewa kuyavuna uliyoyatenda, yawe mema au mabaya. Na unaweza ukajikuta uliyapanda katika ujana wako, lakini mavuno yake ukayapata katika uzee wako, kutegemeana ni aina gani ya mbegu uliipanda. Lakini ufahamu tu kwamba neno la Mungu linasema msidanganyike, au kwa lugha nyingine usijidanganye kwamba wewe kwa sababu ni mtu wa Mungu haya hawezi kukugusa. Hata kama ni mtu wa Mungu, kama umefuata kanuni fulani, uelewe kwamba neno la Mungu litafuatilia kanuni hiyo hiyo na ndicho kitakachotokea katika maisha yako. Kwa hiyo unachopanda ndicho utakachovuna. Kama umepanda kimwili utavuna mwili, umepanda kiroho utavuna kiroho. Kwa hiyo peleleza maisha yako kwa kujiuliza kwamba umepanda nini, na ili uweze kutarajia kitu halisi katika maisha yako. Lakini pia uangalie kwamba maisha yako unapopitia magumu fulani, uliwahi kupanda nini, au ni nani katika maisha yako mtu wa karibu na wewe alipanda kitu hicho na kukusababishia maisha magumu. Tunaposoma hata katika Kutoka 20 mstari wa 5 na wa 6, Biblia inasema, usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, na wapatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao, nami na warehemu maelfu elfu wanipendao na kuzishika amri zangu. Tunajifunza pia hapa kwamba unaweza leo ukaishi maisha magumu kutokana na laana au hukumu ambayo ilitokana na baba zako. Unaweza ukakataa ujumbe huu wakati mwingine kwamba kwa sababu Yesu alienda msalabani akasema imekwisha, basi kila kitu kimekwisha. Nataka ufahamu kwamba Yesu aliposema imekwisha, alikuwa ni sawa na katika nchi yetu ya Tanzania ambavyo Rais Nyerere alipoenda kudai uhuru aliweza kupata uhuru wa Tanzania. Lakini kuna watu wengi bado hawako huru katika maisha yao, katika maisha wanaishi maisha magumu ingawa tuko huru. Lakini vile vile uhuru huu una mipaka yake, na ndio maana utaona kwamba kuna mambo ukiyafanya unachukuliwa hatua ingawa uko huru. Uko huru hata kujiua huwezi, ni mwili wako mwenyewe, lakini huna uhuru wa kujiua. Maana yake ni kwamba kuna mipaka katika uhuru huo. Sasa lazima ufahamu kabisa kwamba wakati mwingine hata Adamu kwa mfano alipotenda dhambi, tungeweza tukasema sisi hatukuwepo, lakini tunaendelea kufa mpaka leo kwa sababu ya kanuni hii. Biblia inasema Mungu anaweza akawapatiliza wana maovu ya baba zao. Kwa hiyo kuna watu wanateseka leo kutokana na maovu ya baba zao. Na hili lilitokea kwa watu ambao wanampenda Mungu vizuri kama kina Daniel, Meshaki, kina Shadrach na Abednego. Hawa watu walikuwa wanampenda Mungu vizuri, lakini kwa sababu ya dhambi za baba zao wakachukuliwa uhamishoni. Na wakati walipokuwa wakitubu mbele za Mungu na kuomba, sijawahi kuwasikia wakisema baba zetu walikutenda dhambi. Walisema tumekutenda dhambi. Walihusika, waliona kabisa kwamba tulikuwa kwenye viuno vya baba zetu na ndio maana haya yametupata. Watu wengi tuna tabia kuona kwa sababu mimi namjua Mungu, nimeokolewa, baba yangu hajaokoka, hayanihusu. Maamuzi aliyoyafanya baba yako yanakuhusu na yanaweza kusababisha maisha yako yawe magumu, hata kama siku ya mwisho utakwenda mbinguni, na unaweza ukaishi maisha magumu sana hapa duniani kwa sababu ya maamuzi yaliyofanywa na wazazi wako ambao unayapuuza kwa kutokutambua kwamba wanatembea na funguo zako. Nataka utambue kwamba wazazi wanatembea na baraka zako na laana zako. Ni inategemea wewe utahusiana nao vipi. Unaweza ukaishi katika laana au ukaishi katika baraka. Lakini vile vile usipuuze laana iliyowahi kutamkwa.
Pamoja na kwamba Yesu alipoenda msalabani, neno la Mungu linatuambia kwamba alizichukua laana zetu na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Nataka ufahamu kabisa kwamba pamoja na Yesu kufanyika laana kwa ajili yetu, lazima tupokee zawadi aliyotupa. Hata kama Yesu alikufa kwa ajili ya ulimwengu mzima, si kwamba ulimwengu mzima utakwenda mbinguni. Ni wajibu wa kila mmoja kwa zawadi aliyoipewa ya uzima wa milele apokee. Kama mtu hatapokea, atapotea, ingawa zawadi hiyo ilitolewa bure kwa ajili yake. Kwa nataka ufahamu hili vizuri. Na ndio maana la Mungu hapa linasema katika kitabu cha Yoshua, nataka nikupitishe uweze kuona jinsi ambavyo Yoshua alitamka maneno fulani. Na inawezekana huyo ambaye aliyafanya hayo kinyume na jinsi ambavyo mtumishi wa Mungu alitamka, pengine hakujua, lakini kwa sababu alifanya jambo linalostahili laana, aliishi maisha ya laana. Yoshua 6:26 anasema, naye Yoshua akawaapisha kiapo wakati ule akasema, na alaaniwe mbele za Bwana mtu ule atakayeinuka na kuujenga tena mji huu wa Yeriko. Ataweka msingi wake kwa kufiliwa na mzaliwa wa kwanza wake, tena atayasimamisha malango yake kwa kufiliwa na mtoto wake mwanamume aliye mdogo. Mtumishi wa Mungu, kutokana na jinsi ambavyo alipambana mpaka kuweza kupita katika ukuta ule wa Yeriko ambao ulijengwa mpana kama nyumba ili asiweze hata mtu yeyote kwa Israeli kupita. Mtumishi wa Mungu akatamka maneno haya, akasema, mtu yote atakayejaribu kujenga tena mahali hapa, akijenga msingi afiliwe na mtoto wake wa kwanza, na atakaposimamisha malango afiliwe na mtoto wake mwanamume aliye mdogo. Maneno haya yalitamkwa, na kwa sababu yalitamkwa na mtu mwenye mamlaka na mtu ambaye ana nafasi ya kuweza kusababisha mambo yatokee. Kwenye Wafalme wa Kwanza 16:34 tunaona mtu ambaye inawezekana kwa nia njema aliamua yajenge bila hata kuuliza, kama ambao tunapaswa kuwa makini sana kwamba tuulize na kutambua, kana kama tunasikia jambo tusilipuuze. Huyu akaamua ajenge, kwamba hivi, kwa nini huu ukuta usijengwe? Kwa nini tusifanye hivi? Katika siku zake Hieli Mbetheli akajenga Yeriko, akatia msingi yake kwa kufiwa na Abiramu mzaliwa wake wa kwanza, na kuyaweka malango yake kwa kufiwa na mwana wake mdogo Segubu, sawasawa na neno la Bwana alilolinena kwa Yoshua mwana wa Nuni. Nataka utambue kabisa kwamba katika masuala ambayo yametamkwa laana fulani, lazima yashughulikiwe vizuri, ndipo mtu anaweza kuwa salama. Na ndio maana baada ya Adam kutenda dhambi, Mungu hakuamua tu kufuta kirahisi rahisi. Ilibidi kwamba achukue hatua, aje Yesu, aende msalabani, ateseke kwa ajili yetu ili tukombolewe, ili kanuni za kisheria zifuatwe za kuwakomboa watu na kuwaweka huru watu. Kwa hapa unapoamua, ndio maana tunaona huyu ndugu kwa maamuzi yake vikatokea vile vile. Kwa hiyo inawezekana hata wewe maisha yako ukiyafuatilia yanakuwa ya laana, kama babu yako, kama bibi yako, kama shangazi. Una maisha yale yale kama ingawaje wewe unamcha Mungu. Na ndio maana unakuta dhambi ile ile inayomtesa, ile ile iliyomwangusha babu yako, ile ile mateso yale yale ndio yanaendelea kwako wakati wewe ni mtu wa Mungu. Hii inatokana na nini? Hii ni kwa sababu kuna mahali fulani ambapo kuna laana ilitamkwa, na laana hii inatakiwa kushughulikiwa. Wengi tunapenda kufuatilia Mithali 26 mstari wa pili b unaosema kadhalika laana isiyo na sababu haimpigi mtu. Wengi tunapenda kutumia mstari huu kwamba laana haiwezi kunifanya chochote. Lakini nataka nikuambie neno la Mungu hapa linasema laana isiyo na sababu haimpigi mtu. Kwa maneno mengine, laana yenye sababu inampiga mtu. Unapokuwa wewe ni mtu wa Mungu, unampenda Mungu, lakini umewasahau ndugu zako, umemsahau wazazi waliokulea, wazazi waliokusomesha, wazazi ambao wametaabika na maisha yako kwa kiasi kikubwa. Sasa hivi huna mpango, unachangia sherehe tu na misiba ya watu wengine, huna mpango na wazazi wako, huwatambui kwamba walifanya nini katika maisha yako, unalaanika hata kama ni mtu wa Mungu. Na ndio maana tuna watu wengi ambao hawatambui kwamba kuna amri, katika amri zile kuna amri ambayo ni ya muhimu sana, kwamba waheshimu wazazi wako ili uishi maisha ya uheri, ili uongezewe siku za kuishi, au uishi maisha ya uheri. Kwa lugha nyingine, uishi maisha ya baraka hapa duniani. Maana yake ni nini? Mungu amewapa mamlaka wazazi kutamka baraka au kutamka laana na itokee katika maisha yako. Amewapa mamlaka hiyo na akaingiza kwenye amri zake 10. Sasa kama unafikiri amri 10 hazitendi kazi sasa, wewe endelea kuzipuuza na utaweza kuona unakutana na mambo magumu ingawa ni mtu wa Mungu, kwa sababu umesahau kwamba umetoka wapi. Lazima ulizingatie hilo. Ndio maana kama kuna pando asilolipanda Bwana katika maisha yako linahitajika kung'olewa. Sasa nataka nikusomee tena habari nyingine ya kukufundisha jinsi ambavyo mtumishi wa Mungu Musa aliweza kurithi tatizo ambalo ndio lilimsababisha mpaka akashindwa kufika Kanani. Na unaweza ukapuuza hili ukaliona kwamba halina maana sana, lakini nataka nikupe picha tu kwamba hata wewe fuatilia katika maisha yako. Wako watu wanaona kwamba kwa vile Biblia inasema ya kale yamepita yamekuwa mapya, Biblia ina maana kwamba basi wewe ukiokoka mambo yote yameisha, huna kufuatilia kitu chochote. Maana ya maisha ya kale yamepita yamekuwa mapya, maana yake new life has begun. Maana yake ni kwamba maisha mapya yameanza. Unapompa Yesu maisha, sio kwamba mambo yote yamekamilika, ila umeanza safari ya kukombolewa, umeanza safari ya ukombozi. Sasa watu wengi hawaelewi hicho kitu kwamba kama ni hivyo basi ingekuwa umekamilika, basi baada ya pale ungeondoka duniani, maana wewe tayari umempa Yesu maisha yako. Lakini pale ndio unaanza safari ya kutoka Misri kuelekea kwenye Kanani yako. Sasa watu wengi sana kwa vile hawachukulii umuhimu huo, wanaendelea kuzunguka milima ya Seiri wakitembea katika taabu na shida, huku wana jina lipitalo majina yote la Yesu Kristo, kwa sababu hawalitumii na hawaitumii damu ya Yesu kutakaswa. Wanadhani wameshatakasika tu, kumbe damu ya Yesu tukiitumia ndio inatuweza kufanya tuwe katika maisha ya usalama. Mwanzo 49 mstari wa 5 na hadi wa 7 anasema, Simeoni na Lawi ni ndugu, panga zao ni silaha za jeuri. Nafsi yangu isiingie katika siri yao, fahari yangu isiungane na kusanyiko lao. Maana katika ghadhabu yao walimuua mtu, na kwa ukaidi wao walikata mshipa wa ng'ombe. Ghadhabu yao na ilaaniwe, maana ilikuwa kali, na hasira yao, maana ilikuwa haina huruma. Nitawagawa katika Yakobo, nitawatawanya katika Israeli. Yakobo siku moja aliwaita watoto wake na akatamka baraka kwa wale wanaostahili baraka, na akatamka laana kwa wale wanaostahili laana. Mmojawapo ni Ruben, mtoto wake wa kwanza, ambaye aliwahi kutembea na mke wake mdogo, na hii ikamsababishia amtamkie laana. Lakini la msingi zaidi hapa ni kuhusu Simeoni na Lawi ambao siku moja walitumia hila wakati dada yao alipobakwa, alipotendewa ujeuri, wakaamua kutengeneza mazingira fulani na wale watu kwamba watahiriwe, na walipotahiriwa wao walivyoona kwamba sasa wametahiriwa, wakifikiri wanatimiza agano la amani, wao wakaamua kwamba wakati wako kwenye hali ile, basi wakawaua wale watu. Jambo hili limkasirisha baba yao, akatamka laana kwamba kwa ghadhabu yao hii, ghadhabu yao na ilaaniwe. Kwa hiyo matokeo yake ile roho ya hasira, kwa sababu ni laana, ikaendelea kutembea mpaka katika vizazi vinavyofuata. Na nataka nikuambie kwamba Musa alitoka kwenye kabila hii ya Lawi na alikuwa kizazi cha nne, kama tulivyosoma katika Kutoka kwamba Mungu anaweza maovu ya baba yakaenda hata mpaka kizazi cha tatu na cha nne. Ni muhimu sana kuwa makini na hili. Hasira ilimtesa sana Musa katika maisha yake, na tunafahamu sana habari hizi ambazo ziko katika maandiko kuonyesha jinsi ambavyo alifanya maamuzi mbalimbali ya hasira, pamoja na kwamba Biblia inasema alikuwa ni mtu mpole kuliko wanadamu wote katika kipindi hicho, lakini roho ya hasira ilikuwa inaendelea kumtesa. Na yuko mtumishi wa Mungu mmoja alikuwa ni mtu wa hasira, ingawa anatumiwa kwenye mikutano mikubwa sana. Na siku moja Mungu akamuonyesha maji yanachemka kwenye tenki kubwa na kumwambia kwamba pamoja na kutumika na kutumiwa kwa viwango vikubwa, wewe usipoangalia hasira hii inakupeleka motoni. Kumbuka kwamba hatuendi mbinguni kwa kutumika, tunaenda mbinguni kwa utakatifu, ila tutalipwa kule mbinguni kwa kutumika. Kwa hiyo ni muhimu kuhakikisha kwanza unaingia kwenye lango kwa utakatifu na haki, na ndipo baadaye utalipwa kule kwa yale mambo ambayo umeyataabikia. Lakini kama ukitumika tu alafu unaishi maisha ya dhambi, unaweza usiingie mbinguni. Biblia inatuonyesha hapo kwamba Musa aliwahi kumuua Misri. Tunafahamu wote habari hii katika Kutoka 2:11 na 12. Hata siku zile Musa alipokuwa mtu mzima, akatoka kuwaendea ndugu zake, akatazama mizigo yao, akamuona Misri anampiga Mwebrania mmojawapo wa ndugu zake. Basi akatazama huko na huko, na alipoona ya kuwa hapana mtu, akampiga Misri ule, akamficha ndani ya mchanga. Tunaona hapa jinsi ambavyo hasira ilimpeleka katika kuua. Ni kwa sababu ya ile hasira ambayo imekuwepo siku nyingi, na jambo hili lilimgharimu ikasababisha akimbie, maana Farao alikuwa anataka kumuua. Lakini wakati mwingine tunaokumbuka pia, wakati ameenda mbele za Bwana, amekaa siku nyingi kwa ajili ya kupewa amri na Mungu, tunaona pia kwamba hasira yake ilileta madhara katika Kutoka 32:19 na 20. Biblia inasema hata alipoyakaribia marago akaiona ile ndama na ile michezo, hasira ya Musa ikawaka, akazitupa zile mbao mikononi mwake, akazivunja chini ya mlima. Akaitwaa ile ndama walioifanya, akaichoma moto, akaisaga hata ikawa mavumbi, akainyunyiza juu ya maji, akawanywesha wana wa Israeli. Tunaona kwamba wakati Musa anaondoka mbele za Mungu, Mungu alishamwambia kwamba huko utakuta watu wameniacha, wanafanya mambo yao. Lakini alipokuja na kuona uhalisia ule, tunaona jinsi ambavyo alikasirika mpaka akaangusha chini vile vibao vya amri za Mungu alizopewa. Lakini si hivyo tu, akaamua yule sanamu ambaye ni wa dhahabu amsagesage awe unga, awachanganye na maji, awape uji watu wanywe, kitu ambacho si hasira ya kawaida hii. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo tunahitajika sana kulielewa. Lakini kitu ambacho nachotaka sasa ni kuonyesha cha mwisho kuhusu Musa ni kwamba alishindwa kufuata maelekezo ya Mungu kwa sababu ya hasira, na matokeo yake hii ndiyo iliyomgharimu asifike Kanani. Kama hili lilitokea kwa Musa, linaweza kukupata wewe pia kama hui makini na dhambi inayokutesa.
Umeteswa na tamaa mbaya kwa muda mrefu, umekuwa ni mtu ambaye unatenda maovu mengi tu, ingawa unahubiri vizuri, unaimba vizuri, unamtumikia Mungu vizuri, lakini swala la zinaa ni kitu cha kawaida kwako. Kila mtu, karibu watu wengi unatembea nao na unajifariji. Nataka nikuambie kwamba huko salama hata kidogo, na inawezekana kabisa unapoteza muda wako katika utumishi wako. Biblia inasema hivi katika Hesabu 20 mstari wa 7 hadi wa 12, Bwana akasema na Musa akinena, toa ile fimbo ukawakusanye mkutano, wewe na Haruni ndugu yako, ukauambie mwamba mbele ya macho yao utoe maji yake, nawe utawatokezea maji katika mwamba, na hivyo utawanywesha maji mkutano na wanyama wao. Musa akaitwaa hiyo fimbo kutoka mbele za Bwana kama alivyomwamuru. Musa na Haruni wakawakusanya kusanyiko mbele ya mwamba, akawaambia, sikieni sasa enyi waasi, je, tuwatokezee maji katika mwamba huu? Musa akainua mkono wake akaupiga ule mwamba kwa fimbo yake mara mbili, maji yakatoka mengi, mkutano wakanywa na wanyama wao pia. Bwana akamwambia Musa na Haruni, kwa kuwa hamkuniamini mimi ili kunistahi mbele ya macho ya wana wa Israeli, basi kwa sababu hiyo hamtawaingiza kusanyiko hili katika ile nchi niliyowapa. Mungu alikuwa amezungumza na Musa vizuri, akamwambia nenda ukaseme, chukua fimbo. Akatoa fimbo vizuri, lakini akamwambia kaseme na mwamba. Mungu alichotaka akauambie mwamba, hakumwambia akaupige mwamba. Lakini alipofika kwanza akasema enyi waasi, akaanza kuongeza vitu ambavyo Mungu hakumwambia. Unafika mahali wakati mwingine unajiamini kupita kiasi mpaka unaanza kuwaingiza mambo ambayo Mungu hakukuambia uyaseme. Mungu hakukutuma, unalazimisha kwamba ni Mungu amekutuma. Biblia anasema, akasema tuwatokezee maji katika mwamba huu. Akaanza kuonyesha kama wao ni watu muhimu sana, ni watu ambao wanaweza kuwapa watu maji, tofauti na maelekezo waliopewa na Mungu. Musa akainua mkono wake akaupiga ule mwamba kwa fimbo yake mara mbili, maji yakatoka mengi. Sasa usifikiri maji yalitoka kwa sababu gani? Yalitoka kwa sababu Mungu aliona hitaji la watu wake, kwa hiyo akalitimiza. Na ndipo akawaambia, mimi nisingeweza kuacha kuwapa watu maji kwa sababu hamkufuata kanuni zangu, kwa sababu watu walikuwa na uhitaji huo. Lakini ninyi kwa haya mlioyafanya ya kutokusikiliza niliyoyaelekeza kwa sababu ya hasira yenu wenyewe, hamtaingia katika nchi niliyowapa. Hata wewe ni muhimu sana kuwa makini katika maisha yako. Kuna vitu vinaonekana kama vidogo vidogo katika maisha yako unavipuuza, lakini unahukumiwa, na ndio maana huvifanyi hadharani. Unajua, jambo lolote ambalo huwezi kulifungua kwa maombi, jambo lolote ambalo huwezi kulifanya wazi watu wakakukuta unalifanya, hilo jichunguze vizuri. Ndiyo ni dhambi ambayo haijafichika mbele za Mungu. Nataka nikwambie, chochote unachofanya Mungu anajua na shetani anajua. Huwezi kumficha shetani unachokifanya, wala huwezi kumficha Yesu. Iko siku utaona lango halifunguki, na ndipo shetani atakuchukua na kukupeleka unakotakiwa kwenda, kwa sababu anajua wazi kwamba unafanya mapenzi yake, ingawa mbele za watu unawaficha. Hebu Mungu atusaidie katika maisha yetu kwa maneno haya kwamba maisha yako ya leo ni mbegu iliyopandwa aidha na wewe mwenyewe au ilipandwa na wazazi wako au babu zako au watu fulani. Hebu fuatilia katika maisha yako, na kama unaona kuna kufanana kwa maisha yako na mtu fulani huko nyuma, hebu fuatilia na kuomba rehema mbele za Mungu na kumwomba Mungu akuokoe na kukuponya katika hali hizo, ili usirithi matatizo hayo katika maisha yako. Watu hawarisi magonjwa tu kama unavyosikia kisukari, lakini wanarisi pia matatizo mengi, na ndio maana kuna watu ni ukoo umetawaliwa na ulevi karibu kila mtu, umetawaliwa na zinaa karibu kila mtu. Kila mtu anakuwa na tabia hiyo, wengine ni umaskini. Usipochukua hatua kuelewa ni maagano gani yalifanyika mpaka yanakusababisha na wewe mtu wa Mungu uingizwe kwenye tabia hizo, utaendelea kuteseka. Mungu akufungue macho kupitia ujumbe huu na kufanyia kazi haya ili uwe huru kweli kweli. Baba, katika jina la Yesu naomba neema yako na uweza wako. Ndugu huyu anahitaji msaada kutoka kwako, anahitaji kung'oa mapando ambayo yamepandwa na adui katika maisha yake ambayo yalifanyika huko nyuma anayapuuza na maisha yake hayaakisi kwamba ni mtu wa Mungu, hayaakisi kwamba ni mtu anayetembea katika uaminifu mbele zako. Amekupendeza vizuri katika mambo mengi, lakini shetani ameshikilia jambo fulani katika maisha ambalo ana haki nalo kwamba anapaswa kuteseka. Naomba umsaidie kutambua kwamba atakapoomba kama kina Danieli na Nehemia na wengine na kumlilia Mungu na kusema tumekutenda dhambi, na badala ya kuona yeye ni mtu wa Mungu ila wazazi wake sio watu wa Mungu, ndipo anaweza kuwa salama. Mponye sasa Bwana kupitia maneno haya, ili aweze kunufaika na maisha yake na aweze kuona akiwa huru kweli kweli na akiufurahia wokovu wake na akifurahia matendo yake katika jina la Yesu. Amen.